Afrika ya Mashariki ni saa 12 kamili asubuhi, ni sawa na saa 11 kamili asubuhi Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu. Hujambo popote pale ulipo, mimi ni Skola Kisanga na karibu katika matangazo ya Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Marekani Donald Trump amepuuzilia mbali wasiwasi kuhusu uwezekano wa yeye kufanya uhalifu wa kivita na kusisitiza tishio lake la kuharibu madaraja na vinu vya kuzalisha umeme nchini Iran ikiwa mlango bahari wa Hormuz hautafunguliwa.
Please keep bombing. Bombs that are dropping near their homes. Please keep bombing. And these are people that are living where the bombs are exploding. And when we leave and we're not hitting those areas.
Na kuna wasiwasi huenda wakazi zaidi ya 30 wamepotea katika jimbo la Kaduna, huku wakipinga pia jeshi la polisi kusema limeokoa Wakristo hao waliotekwa nyara siku ya Jumapili. Na bei ya nishati inaendelea kupaa duniani, lakini Afrika yenye visima na mafuta mbona haina faida navyo?
Uzalishaji wa petroli si jambo ambalo ni rahisi, kwa hiyo inahitaji teknolojia ya kisasa pamoja na pia inahitaji uwekezaji zaidi. Uwekezaji huu wakati mwingi unatokana na
Jumanne ya Aprili 7, msikilizaji, mwaka ni 2026. Kwanza nampisha Robert Kiptoo na muktasari wa habari za ulimwengu. Kiptoo, karibu.
Asante Skola. Safari ya chombo cha Artemis 2 kurudi duniani imeanza baada ya chombo hicho kukamilisha safari yake ya kuruka upande wa mbali zaidi wa mwezi. Wanaanga hao wanne walipoteza mawasiliano na kituo cha ardhini cha mamlaka ya udhibiti wa safari za ndege nchini Marekani, NASA, kwa takriban dakika 40 walipokuwa wakiruka kuzunguka sehemu ya mwezi isiyoonekana kutoka duniani. Ujumbe huo unaweka rekodi mpya ya kwenda mwendo wa mbali zaidi ambao wanadamu wamesafiri kutoka duniani. Rais wa Marekani Donald Trump amepuuzilia mbali wasiwasi kuhusu uwezekano wa yeye kutekeleza uhalifu wa kivita huku akikariri tishio lake la kuharibu madaraja na vinu vya nyuklia nchini Iran. Amesema ikiwa utawala wa Tehran hautaafikia matakwa yake ya kufungua mlango wa bahari wa Hormuz kufikia usiku wa manane hii leo, kutakuwa na uharibifu mkubwa wa miundombinu ya kiraia nchini Iran. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu, Rais Trump alisema nchi nzima inaweza kuondolewa kwa siku moja tu ikiwa hakuna mpango wowote utakaofanywa. Shirika la ndege la kitaifa la New Zealand limepunguza safari zake za ndege kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta kulikosababishwa na vita vinavyoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati. Air New Zealand inapunguza idadi ya safari za ndege kwenda kwenye viwanja vya ndege vinavyohudumiwa kama vile Auckland, Wellington na Christchurch. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema kuwa linasitisha uhamishaji wa wagonjwa kutoka eneo la Gaza kwa wakati huu baada ya mfanyakazi wake mmoja kuuawa. Wapalestina 10 pia walikufa siku ya Jumatatu baada ya mapigano makali kuzuka kati ya wanachama wa Hamas na wanamgambo wanaounga mkono serikali ya Israel. Na wakazi wa jamii moja ndogo kaskazini mwa Nigeria wamepinga madai ya jeshi ya kuokoa watu 31 kutoka kwa watekaji nyara. Siku ya Jumapili, jeshi la nchi hiyo lilisema Wakristo waliotekwa nyara wakati wa ibada ya Pasaka na washambuliaji walikuwa wamekombolewa, lakini rais wa shirikisho ama shirika moja la kiraia katika eneo hilo amesema hakuna mateka hadi sasa ambaye amewachiliwa huru. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na mwenzangu Robert Kiptoo, huyo akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye redio wa shirika nchini DRC, Lizard Radio na Radio Muungano kule Beni, Kenya Gulf Radio, Mmust FM na Mwanedu FM. Nchini Tanzania tusikilize kupitia CGFM kule Tabora, Radio Kwizera Ngara, Zenj FM visiwani Zanzibar, Uganda Radio Paidha na Radio Lira. Internet ni katika bbcswahili.com. Msikilizaji, matangazo haya pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Na kama ulivyosikia katika taarifa yetu kuu ni kwamba Rais Donald Trump amepuuzilia mbali wasiwasi kuhusu uwezekano wa kufanya uhalifu wa kivita, huku akisisitiza tishio lake la kuharibu madaraja na vinu vya kuzalisha umeme nchini Iran. Anasema iwapo Iran haitafikia kile ambacho amekiweka au masharti aliyoyaweka leo Jumanne usiku na kufungua tena mlango bahari wa Hormuz, kutakuwa na uharibifu mkubwa wa miundombinu ya kiraia ya taifa hilo. Zaidi na David Nkya.
Akizungumza katika mkutano na wanahabari katika ikulu ya White House, Rais Trump amesema nchi nzima inaweza kuharibiwa ndani ya siku moja ikiwa hakuna makubaliano yoyote yatakayofikiwa. Vyombo vya habari vya serikali ya Iran vimesema serikali yake imekataa mapendekezo ya kusitishwa kwa mapigano na kutaka badala yake kukomeshwa kabisa kabla ya kufungua tena njia muhimu ya maji ya Hormuz. Pakistan imekuwa ikifanya kazi kama mpatanishi kati ya pande hizo mbili. Trump amesema kwamba raia nchini Iran wanataka Marekani na Israel iendelee kuishambulia nchi yao.
They would be willing to suffer that in order to have freedom.
Wapo tayari kuteseka ili wapate uhuru.
Risk it yourselves. Please keep bombing. Bombs that are dropping near their homes.
Tumekuwa tukifanya mashambulio mengi.
Please keep bombing.
Wanasema tafadhali endelea kupiga mabomu, mabomu ambayo yanaanguka karibu na nyumba zao.
People that are living where the bombs are exploding. And when we leave and we're not hitting those areas, they say, please come back, come back, come back.
Tafadhali endelea kupiga mabomu. Na hawa ni watu ambao wanaishi mahali palipo na mabomu yanalipuka, na tunapoondoka bila kupiga maeneo hayo, wanasema tafadhali rudi, rudi, rudi.
I don't know what they do. All I can tell you is they want freedom and be willing to suffer that in order to have freedom. Not risk it yourselves. Please keep bombing. Bombs that are dropping near their home.
Sijui wanafanya nini.
Please keep bombing.
Ninachoweza kukuambia ni kwamba wanataka uhuru.
And these are people that are living where the bombs are. I don't know what they do. All I can tell you is they want freedom.
Mkutano wa waandishi wa habari wa Trump uliofanyika pamoja na Jenerali Dan Caine ambaye ni mkuu wa wafanyakazi pamoja na waziri wa ulinzi Pete Hegseth unakuja siku chache baada ya wanajeshi wa Marekani kufanikiwa kuwapata wafanyakazi wawili wa ndege ya kivita iliyotunguliwa kusini mwa Iran. Ingawa matamshi mengi ya Trump yaliangazia kile alichokitaja kuwa ni uokoaji wa kishujaa wa wafanyakazi wa ndege hiyo, kwa mara nyingine alirudia onyo lake kwamba Marekani inaweza kuishambulia miundombinu ya kinishati ikiwa mlango wa bahari wa Hormuz hautafunguliwa tena ifikapo Jumanne. Licha ya Iran kukataa mapema matakwa ya Marekani, Trump ameendelea kueleza matumaini yake kwamba Iran ilikuwa ikijadiliana kwa nia njema baada ya safu mtawalia za viongozi wa Iran kuuawa katika mashambulizi ya Marekani na Israel.
Ni taarifa yake David Nkya. Wakazi wa jamii ya Arkon katika jimbo la Kaduna nchini Nigeria wamepinga ripoti rasmi kwamba makumi ya watu waliotekwa nyara wakati wa ibada ya Pasaka wameokolewa. Watu wenye silaha walishambulia kanisa la Evangelical Church Winning All ACWA siku ya Jumapili na kuua watu watano na kuchukua waumini kadhaa, kulingana na ripoti za ndani kutoka katika eneo hilo. Lakini raia wanasema wengi waliotekwa nyara bado hawajulikani walipo. Zaidi na Robert Kiptoo.
Kwa mujibu wa rais wa shirika moja la kiraia katika jimbo la Kaduna, Daktari Joseph Ariko, hadi sasa hakuna mateka yoyote ambaye amekombolewa na maafisa wa jeshi la nchi hiyo. Ariko amesema kuwa kwa ufahamu wao mateka wote wangali mikononi mwa magaidi ambao waliwateka siku ya Jumapili. Amehoji tangazo la jeshi la nchi hiyo kuwa wamewakomboa mateka 32. Ariko amesema hakuna mtu hata mmoja amekombolewa na ameitaka jeshi la nchi hiyo kutoa majina ya watu wanaodaiwa kukombolewa. Ariko amesema kuwa siku ya Jumapili mwendo wa saa 2 za usiku, mmoja wa Wakristo hao waliotekwa nyara alimpigia simu jamaa wake na kumthibitishia kuwa wamepelekwa katika eneo maalum na watekaji nyara hao. Akiongea baada ya kushauriana na wakazi wa eneo hilo, Kasisi John Hayab wa chama cha Wakristo nchini Nigeria pia alielezea mashaka yake kuhusu madai hayo ya jeshi la Nigeria. Hayab amesema kuwa hadi sasa hawana ripoti yoyote ya mtu yoyote kuokolewa na amehoji kuwa ikiwa watu hao wamekombolewa, jeshi la nchi hiyo wamewapeleka wapi? Watu 35 walitekwa nyara wakiwemo wanawake, vijana, wanaume na watoto waliokuwa wakihudhuria ibada ya Pasaka. Lakini siku ya Jumapili jioni jeshi la nchi hiyo lilisema kuwa watu 31 walikuwa wamekombolewa baada ya jeshi la nchi hiyo kukabiliana na magaidi hao. Jeshi lilisema kuwa makabiliano makali ya risasi ilitokea kati yake na magaidi hao, hali iliyowafanya magaidi hao kukimbia na kuwaacha mateka hao na miili ya wale waliokuwa wameuawa.
Ni taarifa yake Robert Kiptoo.
Tuangazie masuala ya sayansi ambapo wanaanga wanne wa misheni ya NASA ya Artemis 2 waliruka Jumatatu hadi mahali pa juu kabisa angani kufikiwa na mwanadamu yoyote. Wanaanga hao wanne wa Artemis waliweka rekodi mpya ya safari ya anga ya juu zaidi walipokuwa umbali wa juu ya maili 2,048,000 kutoka duniani uliofikiwa mwaka 1970 na Apollo 13 baada ya hitilafu ambayo ingepelekea kukatisha safari hiyo na kuwalazimu Lovell na wafanyakazi wenzake wawili kutumia mvuto wa mwezi kwa usalama ili kuwasaidia kurejea duniani. Hapo awali, udhibiti wa misheni huko Houston ulitangaza wakati chombo cha anga cha Orion kilipoingia katika eneo la mwezi.
This is Artemis Mission Control in Houston, Texas.
Huu ni uthibitisho wa misheni ya Artemis huko Houston, Texas.
We recently received confirmation that the Orion spacecraft and its crew have officially entered the lunar sphere of influence.
Hivi majuzi tulipata uthibitisho kwamba chombo cha anga za juu cha Orion na wafanyakazi wake wameingia rasmi katika eneo la mwezi. Kwa kufikia hatua hii muhimu, ina maana kwamba nguvu za uvutano za mwezi sasa ni kubwa zaidi kwenye chombo cha anga za juu cha Orion kuliko kile cha dunia.
By reaching this milestone, it means that the gravitational forces of the moon are now greater on the Orion spacecraft than that of Earth. On the Orion spacecraft than that of Earth.
Nam ni umbali wa maili 248,000 na si 2,048,000 kama nilivyosema hapo awali. Lakini ikiwa kila kitu kitakwenda sawa kama kilivyopangwa, Orion itasafiri kuzunguka upande wa mbali wa mwezi na kushuhudia kutoka takriban maili 4,000 juu ya uso wake wenye giza unapofunika dunia unaonekana kuwa ukubwa wa mpira wa kikapu, kwa sababu mwezi huzunguka kwa kasi ile ile unapozunguka dunia. Upande wake wa mbali huelekea umbali mkubwa kutoka dunia ilipo, na ni wanadamu wachache ambao peke yake wameweza kutembelea, ikiwemo wafanyakazi wa Apollo waliozunguka mwezi wakati wa misheni zao, wamewahi kutazama moja kwa moja kwenye uso wake. Mara ya mwisho wanaanga kutembelea juu ya mwezi ambao kufikia sasa imefanywa na Marekani pekee walikuwa ni kutoka kwa Bwana Apollo. Taarifa hiyo msikilizaji, unaweza pia ukaisoma kwa kina zaidi katika tovuti yetu na pia ukaangazia katika mitandao yetu kuhusiana na wanaanga hao wanne waliokwenda huko kuangazia mambo yalivyo na kuweka rekodi katika safari hiyo ya maili 248,000. Na sasa moja kwa moja ninamwona wewe ni mwanaanga mwingine.
Oh yes, mwanaanga mwingine amefika hapa.
Basi twenzetu angani, David Nkya.
Mimi naenda anga za mbali kabisa, Skola Kisanga, bila shaka hujambo na.